Mtazamaji wa Main FM na Main Digital, tumeweza kuja kukutana na moja kati ya wadhamini wetu katika hii michuano ya Main FM Cup 2025, ambapo siku ya Jumapili Julai 7 kutakuwa na fainali kati ya Bugaza dhidi ya Buhanda. Lakini tuko na Yas Tanzania katika hii kanda ya Kigoma hapa. Nitatambulisha dadangu yeye ni nani, lakini vile vile matarajio kuelekea katika huu mchezo wa fainali siku ya Jumapili. Nyie kama Yas mnayapi hasa kuweza kuwaambia wana Kigoma hasa? Karibu.
Okay, kwa majina yangu naitwa Taji Kimonga, ni msimamizi wa duka la Yas Kigoma. Sisi tumekuwa kama wadhamini wakuu wa Main FM Cup ambayo inatarajiwa kufanyika Jumapili. Napenda niwaambie watumiaji wote wa Yas, hata wasiokuwa watumiaji tunawakaribisha. Tutakuwa na banda letu pale ambalo huduma zote za Yas tunapatikana. Kama tunavyosema kauli mbiu yetu kwamba Yas ni wakati wetu. Itakuwaje kama mwenzangu una laini ya Yas? Basi tutakuwepo banda letu, tutakuwa tunasajili laini, tutakuwa tunatoa huduma zote zinazohusiana na Yas na Yes, katika uwanja wa Kawawa.
Uwanja wa Kawawa pale.
Na kubwa kuliko tutakuwa na simu za mkopo ambazo tunawapatia kwa bei nzuri kabisa na simu zenye ubora ambazo zinaanzia memori yake inaanzia GB 64 hadi 128, ambapo kila mteja awe anamiliki laini ya Yas au hana laini ya Yas atasajiliwa hapo na atakuwa na uwezo wa kupata simu janja kutoka Yas. Kwa hiyo tuwakaribishe watumiaji wote wa Yas na wasiokuwa watumiaji wa Yas, banda yetu tutakuwepo pale na huduma zitakuwepo.
Na kama unataka kuweza kumsikia afisa kutoka Yas hapa kanda ya Kigoma ambapo amesema ni Kigoma au
Yes, duka la Yas Kigoma.
Duka ya Yas Kigoma. Amezidi kuwasisitiza mashabiki na wananchi kiujumla ambao wako hapa Kigoma mjini, Ujiji kote waweze kusogea pale siku ya Jumapili katika uwanja wa Kawawa kuweza kuhakikisha, inawezekana huna laini ya Yas, ulikuwa unajiuliza lini nitaipata, basi ni muda na wakati sahihi kabisa. Sogea katika uwanja wa Kawawa siku ya Jumapili jioni pale saa 9 mapema kabisa, utakuja utakutana nao maafisa hawa kutokea Yas, watakuwa na banda lao pale. Taka elimu chochote na changamoto utakutana nao. Basi si tuweze kuwakaribisha sana dadangu.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.